Mambo ya kujiuzulu kwa makamu wa rais, mambo ambayo yametokea ni mambo ambayo bado yapo kama rumors. Tusubirie serikali itangaze kwamba makamu wa rais amejiuzulu, and then baada ya hapo sheria inamtaka Mheshimiwa Rais kabla ya siku 14 awe amesha mteua mtu mwingine kuwa makamu wa rais, na jina litaletwa bungeni, litapigiwa kura na wabunge walio wengi. Kwa hiyo hatupaswi kuanza kulizungumzia jambo ambalo bado liko kama rumors. Umeelewa vizuri? Hata kama kunaonekana kuna andiko linatembea, lakini tunaamini kama tamko litatolewa na serikali. Umeelewa vizuri? Lakini kwenye chama mimi ni mtu mdogo sana, mimi sio mtu wa kujadili mambo ya chama. Mimi bado ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo chama kinajua nani kitampa nafasi kama huyu kweli atakuwa amejiuzulu, na sisi kwa sababu ni mabunge ambao tumetoka ndani ya chama, tutafuata maelekezo ya chama kuona namna bora ya kuweza kuifanya nchi yetu iweze kusonga, watu waweze kupata pesa za kwenda kuwekeza kwenye mifuko yetu ya Zan Timiza na Timiza Plus Fund. Kwa sababu sasa ndio unajua utafanyaje? Kwa sababu lengo ni kwamba watu wawe na hela, waweze kuwekeza, wapate faida, wapate magawio ya Timiza. Sasa kama kulikuwa kuna mtu anaweka mguu chini watu wasipate fedha, sisi hatuwezi kuungana mkono na jambo hilo. Kwa hiyo tusubirie serikali itoe tamko rasmi, na sisi kuanzia kesho tutakuwa tuko bungeni, na kiuhalisia kama taarifa italetwa bungeni, italetwa bungeni na wabunge tutajadili, na tuna uhakika wa Tanzania tutampitisha makamu wa rais mwingine ambaye atakuwa ni bora kwa ajili ya maendeleo.
Mimi Clayton Revocatus Chipando Baba Levo, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, kwa nini nimekubali kwenda kufanya kazi na Zan Security? Moja, kilio kinacholia kwa wananchi, msifikiri kinalia Dar es Salaam peke yake. Hawa watu ambao wanakusanya hela za watu wakisema ni kikoba, wengine wanakusanya hela za watu wakisema wanaita mchezo, wengine wanakusanya hela za watu wanaipa majina mengine yoyote ambao wanayajua wao. Lengo lao huwa ni moja, wanakusanya hela za watu and then wanaenda kuzifanyia biashara zao huko za mtaani. Wakizifanyia biashara za mtaani, kwa bahati mbaya zile biashara zao za mtaani zikifeli, matokeo yake ndio yule mtu anashindwa kuwarejeshea pesa wale wenzake ambao amekusanya pesa zao. Na ndio maana nikaona hii fursa kutoka Zan Security kupitia hii mifuko yao miwili. Tunazungumzia Zan Timiza alafu tunazungumzia Timiza Plus Fund. Ni mifuko ambayo iko the same kabisa na mambo ambayo hao watu wanaekeana hela huko mtaani, lakini yenyewe iko katika mfumo ambao ina security ya kutosha kumfanya mtu awe na uhakika na gawio lake pale ambapo anataka kulichukua. Narudia tena, hii unasikia sijui huyu kachukua hela zetu kakimbia, huyu kachukua hela zetu tumechanga hela zetu za mchezo kakimbia nazo, huyu hela za kikoba, wanaletwa kwenye ofisi ya mbunge. Ukitembea kwa wabunge wengi watakutana na hizo kesi. Wananchi wanakusanyishwa hela na mtu mmoja wanamuita kijumbe. And then huyo kijumbe anachokifanya yeye, zile hela akishazikusanya kwa watu anaenda kuzifanyia biashara zake yeye mwenyewe. Sasa uhakika wa hizo biashara zake ndio ambao unakuja kuleta tatizo baadaye. Biashara zake zinafeli, anawafelisha na wenzake wote kwa pamoja.